Mwili wa mwanamume mmoja uliotambulika kama aliyekuwa rubani David Macharia umepatikana katika shimo la maji taka katika boma lake katika mtaa wa Karen. Macharia anasemekana alikuwa ametekwa nyara huku wahalifu hao wakitaka familia yake kutoa shilingi 100,000 ndiposa wamwachilie. Hata hivyo, kupatikana kwa mwili wake katika boma lake kumezua maswali zaidi, huku polisi wakianzisha uchunguzi kubaini kiini cha kifo chake. Mashirima Kapombe anatuarifu zaidi.
Katika boma la marehemu David Macharia, kimya kimetanda, familia na majirani wakishangazwa na yaliyofichuliwa ndani ya boma hili, huku aliyesemekana alitekwa nyara akipatikana ndani ya shimo la maji taka ndani ya boma lake.
Walitumiwa 10,000.
Na haikuleta jina ya nani?
Walisema watumiwe agent, wanitumia agent number. So nikajaribu kuambia nipe namba ingine, wakasema wana, ati wana namba ingine.
Hapo awali wanaosemekana kuwa watekaji nyara walikuwa wameitisha fedha zaidi, lakini kutokana na familia kusema hawakuweza kutoa shilingi 100,000 iliyoitishwa, mambo yakabadilika.
At 9 ati we umekuwa mjeuri, endeni mumkute kwa septic tank.
Macharia aliyekuwa rubani katika uwanja wa ndege wa Wilson alipatikana usiku wa kuamkia leo baada ya maafisa wa polisi kupokea habari kutoka kwa familia yake.
Leo asubuhi hii tumeweza kutoa, iko na majeraha kwa mwili.
Polisi wameanzisha uchunguzi kubaini kiini cha kifo chake. Mashirima Kapombe, KTN Leo.